Anawakilisha, ana prove the world kwamba yeye ni mtoto wa shetani, mwongo. Ndio maana tunaambia watoto, tunaambia watoto useme uongo. Ukisema uongo baba yako ni shetani. Oh, baba yako ni shetani. Mimi sio baba yako. Baba yako wewe ni mwongo. Mimi sio baba yako. Mtoto useme uongo, ukisema uongo wewe ni wa shetani. Unasikia wazazi wanasema, wanaambia watoto hivyo. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kweli mtu ameokoka, ana Roho Mtakatifu, lakini uongo ndio namba moja. Yaani uongo ndio namba moja. Uko wapi? Niko hapa maili 2 hapa. Uko wapi? Niko darajani. Kumbe uko wapi? Mpama huko. Hujatoka hata kutoka. Yaani kabisa. Sisi ndio walokole hao. Unasema au mtu ambaye amemwamini Yesu, mwenye hofu ya Mungu. Uko wapi? Niko hivi. Mtu anadanganya kabisa, anadanganya. Au mtu anaona kawaida, anaona nini? Anaona tu kawaida. Bwana tukutane saa 8 pale Nyerere Square. Saa 8 na kasorobo hivi unapigiwa simu, uko wapi? Yaani hapo ndo nimekaribia karibia hivi. Uko wapi? Niko darajani. Hasa darajani, kutoka darajani mpaka Nyerere Square pale. Ni dakika ngapi kwa daladala? Kama dakika 5 hivi seme au 10 kwa kusimama simama, si ndio? Alafu unashangaa darajani umesema, alafu masaa mawili mbele. Baada ya masaa mawili unaenda pale, jamaa ameshakaa, ameshachoka, ameondoka zake. Sasa hii jamani inakuwa kusema, wewe yani kuna foleni. Ndio kuna foleni. Yaani kutoka darajani mpaka hapo na Nyerere Square kuna foleni jamani. Kwa nini? Ni desturi ya uongo. Tayari shida unakamatiwa hapo. Unakamatiwa. Ndio nasema uvueni uongo. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu anasema anatuongoza kwenye kweli. Anatuongoza kwenye nini? Kwenye kweli. Lakini sisi tunasema tu uongo. Sasa huyo anasema uongo ndani yako, Roho Mungu yuko ndani yako. Mke ndani yako, ambia ndani yako usije usema uongo. Tunasema kweli.
Tasema
Alafu ngoja nikwambie, kwenye uongo tu pale pale tayari ni mlango wa shetani mkubwa. Ukisema uongo, mengine yanafuata. Mengine yanafuata. Kuna mambo mengi yamejengwa msingi kwenye uongo. Foundation is lying. Foundation ni uongo. Na kama ni uongo, maana yake kilichojengwa hapo ni shetani mwanzo mwanzo mwisho.
mwisho
Ndio maana siku moja nikamwambia, hata kama binti unataka kuolewa na wewe mwanaume unataka kuoa, mwambie mwenzako kila A to Z.
kitu
Kama atakukubali, wow. Kama atakukataa, shangilia. Sio naambia yani mimi nakwambia hapa sina hata mtoto, sijawahi kuzaa. Ghafla shangaa umeolewa, ghafla shangaa watoto wanaanza kuja hapo. Unaanza kuwafukuza watoto. Sio tabu. Tokeni, tokeni, mlango wa nyuma unatoa. Hawatoki. Wanakaa. Haleluya.
Amen.
Shida hawatoki. Lakini wewe mwambie mimi na watoto watatu, nilizaa na mwanaume ambaye haeleweki, ameingia mitini. Watoto wako wapi? Wako mama yangu kule. Unanipenda unipende? Anakupenda yeye, una watoto. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Sasa mtu na roho unaanza kujipanga. Mungu nisaidie. Nitadanganya, hapa nitasema ukweli tukishafunga ndoa. Mnafunga ndoa baada ya ulinidanganya. Kwa hiyo ndoa talaka inaanza hapo.
Haipo.
Kwa nini? Foundation, msingi. Kwa hiyo kama una roho Mungu ndani yako, sema ukweli. Unashuhudiwa nini ndani yako? Sema ukweli.
Amen.
Kwa sababu usemi ukweli kumfurahisha mtu. Unasema ukweli ili Mungu afurahi. Unasema ukweli ili Mungu atukuzwe. Haleluya.
Amen. Amen.
Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Amen.
Kwenye hiki Mungu atupende kweli kwenye hiki. Nisema Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kweli. Kwa hiyo anashuhudia ulimwengu. Anashuhudia nini? Ulimwengu katika habari ya nini? Ya dhambi, kama habari ya dhambi, habari ya haki na habari ya hukumu. Sasa unakuta kweli kuna kama unaamini Mungu kweli, huwezi kusema uongo. Hata kama mtu anaona sasa hii ni changamoto hii. Mungu akamwambia kuna uongo mtakatifu. Hamnaga uongo mtakatifu. Uongo ni uongo. Hamnaga. Unataka kuhalalisha eti uongo uwe mtakatifu.